Ile vita biblically tumepewa kupigana ni vita vya imani peke yake.
Nataka nikueleze, nataka nikuambie, alibeba dhambi zako kwa ajili yangu na wewe. Nataka nikueleze.
Wafilipi mlango wake wa 2 mstari wa 3 inatufundisha ndivyo Mungu akuinue, ni mambo gani huwa anaangalia. Kuinuliwa na Mungu ni kusema unapata vitu ambavyo watu wale wengine hawana. For example, inakuwa ni pesa, unakuwa na pesa nyingi kuliko wengine. Unakuwa na hekima kuliko wale wengine. Na mnajua hata katika Bible kuna watu kama wale. Utajiri Mungu hakupeana umefanana. Mtu kama Abraham, mtu kama Job, hawa ndio wale watu, mtu kama Suleiman, ndio kati ya wale watu ambao wanajulikana vizuri, walikuwa na utajiri mpaka imekuwa recorded katika Bible. Na ndivyo mapenzi ya Mungu ilivyo. Na kuna wengine na wao walikuwa mpaka wanasaidiwa na bado ni Waisraeli. Kwa hivyo ni kusema hapa tukiongea habari ya kuinuliwa, tunamaanisha habari ya kuinuliwa pande zote. Mungu anaangalia nini? Haleluya. Vile vile kuinuliwa ni kusema unapata hekima, hekima ambayo haina wengi. Daniel alikuwa na hekima mpaka ilikuwa inasababisha taifa. Mtu kama Joseph alikuwa na hekima ya kutafsiri ndoto mpaka mfalme akasema tunaweza pata mtu kama huyu wapi? Maana ni mtu ambaye ni wa kipekee. Na ukikosa hekima ni kusema utakuwa mjinga. Kuna jinsi unaweza fanya uone ya kwamba vile unaendelea na kuzeeka ndivyo ujinga inaendelea na kuongezeka. Unafaa the more unavyoendelea na kukua na kuzeeka ndivyo unakuwa na wisdom ya kuweza kushauri watu. Zamani wazee ndio walikuwa wanashauri watu, ndivyo uweze kupata mashauri hawezi kuenda kwa kijana. So ni kusema the more unavyo grow old in age ndivyo unaendelea na kuongezeka wisdom. Bwana asifiwe. Na hiyo Mungu anaangalia njia hii. Ningetaka niwaambie vile mnajua katika serikali, katika makampuni, katika popote watu wanaajiriwa kazi wakiwa wengi, promotion haikuji kama umeme. Management inakaa chini, inakwambia ndivyo uwe promoted. Kuna vitu tutakuwa tunaangalia. Number one, either wanaangalia area ya production. Unaangalia sasa mwaka mzima production, ametoa tani kadhaa, ametoa vitu kadhaa, ametoa vitu fulani. Alafu unaangaliwa mpaka area ya attendance, huwa anakuja kazi namna gani, huwa anachelewa. Ndivyo unaona hata katika makampuni mengi kuna zile vitabu unajaza time in, niliingia saa 2:05, kutoka naye nilitoka 4:30, mwingine naye anatoka 6. So management inakaa chini, inaangalia, inaona sasa ni nani ambaye production iwekwe hapo, ni huyu. Attendance ameingia vizuri, absence hakosagi unless with a reason. Mtu huyu I promoted. Ndivyo hata kwa Mungu iko yake. Mungu hakuji ati kwa sababu ya miaka. Baba Mungu ama hakuji kwa ajili ya title. Baba, ninaomba uniinue maana mimi ni pastor. Kuna mapasta wengi lakini wanalala njaa. Baba Mungu, ninaomba uniinue na unibariki maana mimi ni mama. Enda kwa street, ukuta wa mama kwanza wako na tutoto wananyeshewa hapo. Na wote ni viumbe vya Mungu. Haleluya. Angalia sasa vile Wafilipi hiyo 2 mstari wake wa 3 inasemaje? Musitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu. Alafu kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Hiyo ni Biblia inaongea maneno haya. Na ninaweza sema kwamba hii ndilo jaribu la kwanza ama stage 1 of promotion, vile ambavyo huwa unatenda kazi. Kwa hivyo nikusema kwamba hata ukisikia Mungu anasema ninataka kukuinua, number 1 kile ambacho atafuata, hatafuata maombi yako. Maombi ndio ilimkaribia ikampatia kibali ya kukutazama na kufikiria huyu anafaa kuinuliwa. Sasa kisha ingia katika maisha yako, atamani kukuinua either kiroho, kipesa, kiiria zote. Stage 1 ni hii, utendaji wa kazi. Kwa hivyo nikusema kuna watu ambao Mungu anaangalia vile wanatenda kazi kwa sasa.
Vile unapanga viti, vile unasaidia watu, vile ambavyo unahubiri hapa, vile unaongoza ibada, unatenda kazi lakini na motive gani? Maana kila mtu lolote analifanya kuna ile inakuwa msukumo. Msukumo ni motive behind. Ninafanya nini? Nimefanya kwa njia gani? Sasa Bible hapa inatueleza kwamba tukifanya jambo lolote, Bible inasema neno lolote ambalo mutalifanya kusionekane any competition. Mashindano ikionekana pahali popote, na wewe uwe ni among wale wanajaribu kushindana, ni kusema utakuwa demoted hapo hapo. Na mnajua vizuri hata Yesu wakati ambapo alikuwa hapa duniani, kulikuwa na vikundi vilikuwa vinashindana na yeye. Maana maandiko yanasema kwamba ukiona jambo lolote la kushindana na wewe, lazima uelewe utafanyaje. Mafarisayo walikuwa hapo. Jambo lao walikuwa ni kuendelea wakifuata Yesu. Amefanya namna gani? Amefanya namna gani? Amefanya namna gani? Amefanya namna gani? Ndivyo na sisi tuinue mbinu zetu za kushindana na yeye. Lakini Yesu akaovercome. Na wewe ndivyo ningetaka nikuambie, angalia, roho ya mashindano haitakosa katika njia zako. Hata mimi najua kuna watu wanashindana na mimi. Wanasema ya kwamba pastor, hey, tileo alihubiri dakika ngapi? 15 hii. Na ndivyo watu walikuwa 1 2 3, walikuwa watu 8 hii. Ningepewa, ningegoka 2 hours na hakuna mtu angelala. Hiyo ni competition. Sasa itategemea mimi nitabehave namna gani kwa yule ambaye anajaribu kucompete na mimi. Bwana asifiwe. Hata kuna watu ambao huwa vile wanajitolea mali zao kanisani, wanatoanga ndivyo washindane na mtu. Ati alitoa ngapi? 20,000. Guruta 25. Nitatoa 25. Ametoa. Ameongeza ingine 5. Wewe kama ni wewe ulikuwa Mungu anataka kupromote, usikie mwingine ametoa 25. Sasa hapo inategemea vile utabehave. Either uwe promoted ama demoted. Bwana asifiwe. Ni upande wa kiroho. Kiroho ni kuhubiri, kufunga kula chakula, kuongoza ibada, kufanya mambo yote kwa madhabahu. Alafu sasa hiyo ingine kifedha, hiyo ninakutajia, ametoa nami nitatoa. Ati alinunua viti nitanunua 6. Alinunua 10 nitanunua 15. Hiyo yote lazima uwe very careful. Lolote unalifanya, angalia wale watu wote wanashindana na wewe. Maana kuna mwenye ambaye Mungu anataka kumuinua na kuna yule ambaye shetani ameinua, ndivyo ashindane na yule Mungu anataka kumuinua amshushe. Bwana asifiwe. Yesu tunaona ya kwamba ile kitu ambacho kilimsaidia aweze kufaulu hapa duniani ni kitu kinaitwa hekima. So ni kusema ndivyo uweze kushinda hii roho, ni lazima wewe mwenyewe uwe na hekima ya wale mnapigana na wao. Maana mambo ni mawili, either uingie kwenye bio yao ama ujiondoe. Kwa hivyo to be disqualified, kuondoka kwenye wale watu ambao wanataka kuwa promoted. Number 1, either uingie kwenye mashindano, ametupa 10 nami nitatupa, amenunua 5 nitanunua 6, ametoa 10,000 nitatoa 12. Hiyo sasa ni kusema utashushwa ama ujiondoe. Na hiyo ndiyo majaribu mawili ambao wengi wamenaswa naye. Either ulikibizana na mwenye kushindana na wewe ama ukajiondoa. Na ninaona kwanza kanisa la siku hizi wanatumia hiyo mbinu ya kusema nimeondoka. Unajidanganya ni kwenyihia. Hakuna kwenyihia hapo, ni kushindwa. Ulishindwa na mtihani ukakamata zero. Yesu hakujiondoa. Hatusikii pahali Yesu alijiondoa ati akasema maana wamekibishana na mimi Mafarisayo, sasa mimi ninaona sitaponya, ninaona sitatenda miujiza, nimeona hata sitahubiri tena, wacha wakae na mapepo. Tunaona ya kwamba alikuwa anatumia wisdom, anajua vile vile atapambana na hiyo jaribu. Bwana asifiwe. So nikisema kama kuna mtu ambaye alishindana na wewe, nawe ukashukua sasa plan B kumuashia. Hata wengine tunatumiaga hiyo neno, nilisema nimuashie waogose. Hata wengine hapa competition ikiingia katika kuibisha, na iwe iwe na iwe iwe, tunaiba. Kukiingia competition unaona wengi wana withdraw kwa microphone. Tulisema tuwashie waibishe. Mimi ningetaka nikwambie ukawa demoted hapo hapo. Setani alikudanganya ni kwenyihia.
Hata wengine ukatumia scripture. Bible inasema ukinyang'anywa hii ya juu upeane mpaka ya ndani. Mimi niliona nimenyang'anywa ya juu, nimepeana ya ndani, kusema mimi nimeketi chini, ukafail. Joseph wakati watu wao waliingia katika kushindana na yeye, maana Joseph ako na maono, Mungu anataka kumuinua. Akamwambia sasa Joseph utakuwa mfalme na vile na vile ambavyo Bible huwa inasema Joseph aliahidiwa. Tunaona ya kwamba tusikii pahali Joseph alijaribu kuongea. Walikuwa wanang'ang'ana na yeye kiberebere. Wewe ndiye mwenye ndoto, kwani ni nini? Joseph ametumia wisdom ya kunyamaza, akijua one day hii kitu itakuja kutimia. Nanyi ningetaka niwaambie, yeyote aliyeinuliwa na Mungu hapa, siri ilikuwa ni hekima. Na hekima wale ambao hawa mbele zetu walikuwa naye ni hekima ya kunyamaza. Maana kuna kwingine unafanya kazi ndio, lakini usiongee. Kwa hivyo nikusema hata kama ni kuhubiri, unahubiri message, unapea watu message. Wewe ukimaliza kaa chini, wachana na kusema kuna mtu alikuwa ananiangalia vibaya. Haya, kuna mtu nilipokuwa nikisema wapige makofi, alikuwa anapiga makofi. Kuna mmoja hakupiga. Hiyo story ukianza utashindwa. Wewe hubiri, maliza ujumbe, ondoka, enda. Ndivyo Yesu alikuwa anafanya. Yesu alikuwa anaenda, anaponya, anafukuza mapepo, anafanya watu wengi wafufuke, alafu anaondoka kwenye hiyo muji, anaenda. Hii habari yako ya kukaa chini ukitafuta mashauri kwa watu ndio imekuharibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bible inasema hapa ya kwamba msitende neno lolote kwa kushindana. Kwa hivyo ni kusema mashindano lazima ujue utapigana naye kwa njia gani. Namba 2 inasema wala majivuno. Ukitoka kwenye sasa stage 1 inaitwa upige vita ya mashindano uishinde, unaingia kwenye stage 2 majivuno. Hakuna mtu ambaye hakuwagi na ka element ya kiburi, no tuhenirie. Hakuna hata moja. Lazima usikie ukitenda jambo alafu li succeed, unasikia kuna kakitu ndani kanajiinua, nimekuwa recognized. Kuna watu wananipatia special attention. Hakuna mtu ananipatia special attention. Hakuna. Hata ukibisha hapa uone mpaka nywele zimesimama, ukitoka kwa kiti ukae, lazima uangalie. Kuna mtu ambaye ameangalia, aona yule amegurumisha kugurumisha, ameketi kwenye kiti cha mbele. Haya, baada ya hapo na nikitoka je? Mpaka unaona zamani unatokaga kanisa umeenda, you are very busy, unatoka unachomoka. Lakini ukifanya jambo li succeed, unapiga raundi mbili hapo dakika 5, unaangalia, unaona kuna mtu anakuangalia, unasikia hiyo kitu haijatosheleshwa. Nanyi ningetaka niwaambie habari ya kusifiwa, muachane naye. Mungu hajapenda yeyote asifiwe, ni yeye peke yake. Majivuno ni nini? The meaning of majivuno ni kusema ya kwamba umefanya jambo na ukafaulu, likaenda kama vile ambavyo ilikuwa inafaa liende, haujakosea. Majivuno sasa ni ile kakitu ambacho kanaitwa kutamani kuwa recognized, kutamani kutambuliwa kwa sababu ya ile success nimeleta. Haleluya. Hata ukiwa mhubiri kama mimi, uhubiri watu kadhaa wakobolewe, wapige pige hapa round. Pa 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 pa, wamwage mate, watapike. We, mhubiri anasemaga tapika gereni mbili, tapika. Kwanza kama itakuwa debe moja, endelea, ndio mzuri sana maana hiyo ni success. Inaonyesha mimi nimeitwa deliverance kali. Hakuna pepa ya mchezo inatoa matapiko gereni mzima. Paka karibu wabia watu wote kabla muondoke kwa ibada, kila mtu apite hapa akionaga ni kitu gani. Alafu sasa majivuno ni vile watu walisemaje. Walipoona nimeombea yeye akatapika, walisemaje? Hiyo ndio sasa jaribu lingine ambalo limeangusha wengi na wamekosa kuwa promoted. Yesu alikuwa anajaribiwa na hii kitu. Mnajua Yesu kuna pahali ambapo alikuwa anaenda anatenda miujiza, lakini anaambiwa mwenye kumtendea uende kabisa, usiongee na mtu kwa barabara, tukalie. Hata kama kuna mtu atakwambia si ni wewe ulikuwa kipofu hii, ama ni watu kufanana, wewe uende umenyamaza kabisa. Ile kitu unafaa kutenda ni kuenda mpaka kwa church, maana ni Bible. Uende kwa church ukarudisha shukurani, ukitoa sadaka, itakuwa ni testimony hiyo. Sasa lakini kwa barabara wacha. Ni nani unaweza fanyia jambo kubwa alafu mwambie anyamaze? Kwanza mwingine utamwambia hata nitakupatia simu yangu.
Namba yako ni 07, unapeana namba. In case of anything, wewe unanipigia hata kama ni usiku. Mimi ni mtu powerful, nikuombee kwa simu peke yake. Sasa hiyo majivuno ndio sasa Bwana alisema kupitia mtumishi wa Mungu Paul, isionekane katika lolote umelifanya. Bwana asifiwe. Mkiangalia mtu kama Musa, Musa alifanya mambo makubwa sana katika dunia hii. Kama unaweza enda Israeli, nataka nikuambie, uone pahali Musa alikuwa anatoka. Uone vile alikuwa anaenda kwa Firauni, ile milima alikuwa anapanda. Mount Sinai ni 7 kilometers. Musa amepanda mara mbili hapo. Maana alipanda round 1. Alafu aliporudi na ile amri 10, amekuta Israel ime backslide, akasipigisha chini, Mungu akamwambia rudi tena immediately mara mbili. Kwa hivyo na alitoka pale na glory ya Mungu ya ajabu. Paka watu ilikuwa inabidi sasa weke kitambaa hapa ndivyo watu waweze kumuona. Lakini hatusikii pahali Musa anajitambulisha na kusema ya kwamba ninyi onani tena Ngai life life, nimeonana na Mungu uso kwa uso. Nyinyi ni mchezo mko naye, angalieni hapa. Kwanza kwa unyenyekevu alisema kitambaa ishukuliwe iwekelewe hapa, maana hiyo glory ilikuwa inachoma watu, hawangeweza kumtazama. Wewe na uhubire glory teo, unaweza funika hiyo glory ukitoka 80 fasting ya thikũ 80. Kwanza ni kuambia watu hata kuna haja kuakita stima as long as niko around. Mtigakie thitima. Nimeonana na Jehova life life mwenyewe, Jehova Mungu wa nchi na mbingu. Nimekuwa naye, na kama kuna mtu aliye na shaka, angalia hapa. We watu, ukifanya namna hii watu wote chini. Ukifanya hivi chini, nawaambia ni Jehova. Sasa hiyo umeweka mkono juu. Ndivyo mnaona naye Mungu anasema Musa, yeyote atajaribu kuongea na yeye kwa njia mbaya, anyoshe kidole kwake, mimi personally ndio nitadili naye. Na akaonyeshana practically wakati watu ndugu zake walianza kucheza naye, walimezwa na dunia. Bwana asifiwe. Na ndio unaona maana ujue hii ni spirit majivuno. Hata siku hizi tutoto yetu. Sijui ni nani, haujui umeshawahi kuona training ya Mwiteo? Ati hii college imeandikwa College of Mwiteo. Malipo shilingi 200 registration. Kuna kitu kama hiyo? Hakuna dunia hii. Lakini angalia kama mtoto yako kakizaliwa, as long as kameanza kutembea, hata si kutembea, kujishikilia, kanunulia ile viatu inawakisha moto, ile inakanyaga na moto pi pi pi, ikitoa stima, utaona mpaka kamebadilisha mwenendo. We. Na ni kama mtoto saizi unajiuliza Mwiteo kalifundishwa na nani? Haujui hii ni spirit na ni demon. Kama katoto kama hiyo kananaswa naye na watu wazima, je, si uko na debe mbili? Marefe mere ma Mwiteo. Praise God. Hallelujah. Haujawahi kupeleka katoto yako saluni unashonesha nywele hapa na hapa, unafuga na ile toraba. We. Unaona kama msichana vile kakienda, maana nywele ilikuwa baya, sio vile katarudi nyumbani. Kanataka kila moja kwa nyumba. We angalieni hapa. Kwanza jaribu kuenda area hii, kanakwambia we. Jaribu kuguza hii. Jaribu. Paka unaona ile style kanatembea naye uko na haha gaka ni gakoma kafio na watamenyaga. Hii ni kangoma ya kweli. Maana majivuno shetani anajua ndio ile demon kubwa ya kuteremsha watu wa Mungu kutoka juu mpaka chini, wanakuwa ordinary people. Hallelujah. Bwana asifiwe. Niambie katika Bible ni nani Mungu aliinua kama si mpole? Mtu kama Job, angalia. Job amefika kiwango cha Mungu kumtajirisha sana. Lakini tunaona kwamba Job amekuwa mnyenyekevu. Alikuwa naigiana mpaka na watu masikini, ametengeneza kambi yao. Anasema masikini wakage huko, na ni yeye raifa alikuwa anaenda naangalia, waangalia. Sasa watu wengine vivyo Mungu anakuinua, kuna tumutu naenda ukiweka kando. Rĩu tocio ni wa kirathi kĩngĩ, hiyo ni ya kirasi ingine, hiyo ni ya kirasi ingine. Lakini maandiko inasema kama majivuno haitaonekana, Mungu atazidi kutenda makubwa na kuinua watu wake. Alafu inasema bali kwa unyenyekevu. The opposite of majivuno ni unyenyekevu. Hawezi kudanganya watu ya kwamba wewe ni mnyenyekevu, lakini tunakuwa na uko na ka element ya kiburi. Anakuwa mundu tu kulia chakula peke yake, kubadilishiwa diet 2 days, imebidi sasa aweze kuwa na kiburi.
Unakuta mtu ambaye hakuna nyama amekula, maana ameingia kwa hoteli, amekula tu vitu ya ajabu ajabu hapo kidogo. Unakuta kwamba ati hiyo hoteli ametoka na toothpick kuonyesha watu nilikuwa kwenye hoteli ambayo si ya kisasa. Unajua kuna hoteli hazina toothpick, lakini nataka kuonyesha watu ile hoteli nilikuwa ni ya kifahari mpaka huko na toothpick na ni boga wale ya boga na toothpick zinaingiana kweli? Boga onawe nitwaranirie. Boga ni kuenda tu baada ya kumaliza kukula boga, maana ulikula boga na vitu vingine, hakuna nyama hapo. Ni kuenda tu na kutafuta maji, kuweka kwa mdomo, kushafashafya, unamwaga, unakuwa clean. Mwathani agocwo. Lakini hautaki kufanya hivyo, lazima uwe na toothpick kuonyesha watu I'm not a joker man. Ni ndiye mũndũ wa mũthako, nimekula samaki, fish. Na vile ambavyo kwanza unashika toothpick, unaishika mpaka Jehova akiwa mbinguni anaona kamtoto kamewezwa kuwezwa. Haleluya. Zamani tulikuwa tunaambia kwamba unajua zamani vitu zingine kupata ilikuwa ni shida, vitu kama nyama na chapati. Wewe zilikuwa zinakuliwa mara moja kwa mwaka, 24, 25 na 31st, sikukuu ya kuruka mwaka. Sasa tulikuwa tunaambiwa ukikula nyama hapa asubuhi usijaribu kuoga, uhakikishe ya kwamba hiyo mafuta yote umepaka kwa miguu. Baba na mama ndio walikuwa wanatuambia hivi, maana kuonekana miguu yako inametameta ilikuwa ni ajabu. Hey, uko na miguu kwani umejipaka nini? Na tulikuwa tunaambiwa unaambia watu ni mafuta ya nyama. Kwetu kumeshijwa kuku. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ilikuwa ni kupiga firibi, tulete nyama. Wacha nyama hizi mpaka mtu anaambiwa ndio kula nyama. Sikuli. Zamani ilikuwa mpaka watu wanaitana wazee kwa boma. Mzee akishija kondoo alikuwa anaita wazee 10 kwa ili ukai ni ndirathĩnja. We wazee wananyenyekea kunyenyekea, mtu akiwa na kisu yake. Mzee mwenye kuitania nyama kondoo ishinjwe alikuwa anainamiwa kama chifu. Mundu wetete athuri marie nyama. Wazee walikuwa na, mzee alikuwa anakohoa sasa mko wazee wote wanasema tuko hapa kwa sababu wanaona tutaangusha kondoo pale. Sasa hiyo imerudi the other way round. Siku hizi watu wanaonyeshana ya kwamba hata kukula kwenye hoteli za kifahari si mtu mchezo, lakini maandiko nasema tunyenyekee hata kama umeinuliwa kiwango gani. Haleluya. Kunyenyekea si kutembea ati umeinama kidogo. Unaweza inama kidogo kwa sababu ya malaria na mgongo kuleta tatizo kwa ile kazi umefanya jana. Kunyenyekea ni kuona ya kwamba kunyenyekea kunaanza ndani ya moyo. Lolote nimefanya mimi mwenyewe sitaki kaheshima, iwe ni ya juu ama ndani. Nimeona watu wengi mpaka wa mimi wameniacha, wameenda, wameniambia pastor, unadotaburaga pastor, we hautabui. Ile kazi tunakufanyia huu tumefanya, tumefanya, tumefanya na hakuna hata kutuita tu kwa kanisa uongee na watu. Kuna wadada ambao walikuwa miaka ya zamani hapa. Wadada hawa ndio walikuwa wananishughulikia sana. Nikimaliza kuhubiri wako hapa na glasi ya juice, pastor kunywa. Kwanza yani itaguo guo nginya ukaigua wega. Unajua ukipelekea mtu wa mama kama umewekelea kikombe ya chai hapa, hiyo ndio heshima ya Ukikuyu na Kenya. Lakini kushika kikombe hapa ni madharau. Maana pelekea bwana yako kikombe ya chai, ni kunywa chai, atakwambia sitaki. Maana definitely kulingana na kasha yetu ni madharau na matusi. Heshima, mzee ukimpelekea umeweka hapa, hata kama hataki kukunywa, vile umebeba, anakuambia na ningunywa. Unaona mzee ameweka kabuti chini, hata kama alikuwa anataka kwenda, maana heshima ni hiyo. Sasa wamama walikuwa wananipatia juice moto na njia hiyo. Wamepelekana nami, wamepelekana nami, ikafika pahali sasa ni za kutambulisha wale wafanyikazi kwa kanisa. Huyu ndiye amefanya, huyu naye ni hii na hii na hii, tuwapigie makofi, amekuwa na sisi mwaka hii, ametusaidia. Woi, bahati mbaya ama mzuri, nimesahau kuwataja. Na ni vile mtu anasahau kama mtu matikwenda. Hata Mungu mwenyewe anajua sikupenda, nilipenda, kutoa tabua ni kusahau. Na kuambia nikiingia kwa ofisi, walikuwa na kiberiti kila moja yake, waniakisha moto. Pastor we, nikawaambia kitu gani? Hauwezi tabua ile kazi tumefanya mwaka mzima, na ndivyo unakuwa umekauka kukauka, ni sisi tunakupatia dimu.
Kwanza tumeweka asali ndani na vitu vingine. Kuambia kwamba pole, mimi si nilisahau kama mtu, next time nitajaribu kuambia, akatuambia eda kabisa. Nginya umuthi ndiye ndamona na maya. Sijawahi kuyaona na haya. Inaitwa kiburi. Lakini kama ungekuwa mnyenyekevu ni kuongea kama Yesu. Lolote nimekutendea usiongee, uende umenyamaza kabisa. Stage ya kwanza iwe ni kwenu kanisani. Hapo ndipo utaenda uonyeshe kuhani, na hiyo unaifanya ndivyo utimize neno ambalo Musa alisema. Otherwise kama kungekuwa na neno Musa alikuwa amesema, Yesu angesema wacha watu wasijue uliponea wapi. Haleluya. Msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu. Alafu inasema kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yako. Hapo ndipo sasa watu wengi wamekwama. Wengi wamepita stage 1 ambayo inaitwa ya mashindano, na wengine paka wamefika stage 2 ya majivuno, hawajivuni. In fact nyinyi ni wazuri sana, lakini hii ya kuhesabu mwenzio ni bora kuliko nafsi yako ndio kero ingine. Bwana asifiwe. Unajua kuhesabu mwenzako ni bora kuliko nafsi yako ni kusema wewe kila wakati unajiwekaga namba mbili, haujawahi kuwa namba moja in anything. Na ukitaka vizuri, angalia wakati ambapo muko pahali ambapo vitu vinapeanwa, na ukiangalia unaona vinaweza kuisha kabla hatujapata wote. Kwanza wakati kumekauka kukauka, halafu tuko kwenye sherehe, tunapanga laini, tunasoga soga tukipewa chakula. Unatupa jicho unaona dhufu utigaritie munene muno, supu imebaki kidogo sana. Unafanyaga namna gani? Kuhesabu mwenzako ni bora kuliko wewe ni kumwambia wewe pita upewe, upitishe watu kama tano. Wageria gwika ũguo wewe hauwezi. Kwanza unawapitisha, maana unaona supu imefika hapa, so unajua hata kama usiku itaingia no ndĩrĩrĩa, hata kama usiku itaingia lazima nikule. Lakini ukiona imebaki kidogo, kwanza ni kuleta fujo, we geria kuhituka, jaribu kunipita hapa, na unasema panga laini, kila mmoja pange laini hapa, hata sisi tunataka kwenda. Ukiwekewa ndio inasema haleluya, Mungu anaona mtoto yake amefail kwenye laini ya chakula. Ta imagine tu matuini. Unajua mbinguni kutasomwa kila kitu. Hata habari ya mademotion itatangazwa. Sasa nataka niwaambie ile kitu ilisababisha mtoto yangu so and so asiinuliwe. Dhambi hakuwa naye. Kuaminika alikuwa namba moja. Paka watu wote tunasema haleluya, alikuwa mtoto mzuri. Lakini upande wa chakula ndio akawa demoted. Ndakwĩrwo gathiaga thibindi theriũkio mũtitige kwari, wacheni kuongea. Ati mnasema bali na kwanza tunaonyeshwa, unajua mbinguni kutakuwa na nini TV kama ile. So tutakuwa tunaona na zitakuwa ile kubwa, nafikiri itakuwa kama Kenya. Screen peke yake itakuwa kama Afrika. So ni kusema tutakuwa tunakuwa na vile ambavyo ulienda, vile ulileta fujo ulipo, na tuone vile ulishughulia supu. Ndoni thubu yaku ĩgũthira. Yona atiri bata wa kwĩhĩngĩca. Hakuna kitu ambacho mimi niliona hapa. Nilikuwa nimekamatwa na jaribu hii kwa sababu ya kudharauliwa sana. Nimeenda function kama tatu. Alafu tunaoshwa mikono. Tukishaoshwa mikono, chakula inakwisha bila mimi kupewa. Na ni mimi nilikuwa mkarimu, zikikuja napeana. Ndio ule andũ mekaga, we pea yule aliye mbele yako. Nikasikia hekima ingine sijui ilitoka wapi, ikaniambia ukitaka vizuri ndivyo hiyo kitu isikupate tena, ukipewa weka hapo, alafu zile zingine unarusha. Na ngithie mwaka mugima 1 year. Hey, ngiona nĩngũhinyĩrĩrĩka. Maana wewe fikiria umeoga mikono, umewekewa vijiko hapo, alafu umepitisha. Faina. Na wao mama wa zamani hawakuwa na adabu, walikuwa wanasema kwamba poleni sana, chakula imekuwa kidogo kuliko wageni. Na sisi tunawaambia, nitokuwa understand. Kwaja niĩ ndakoragwo ndĩ wa mbere. Msijali tumetosheleka, lakini moyo yangu ni nyeusi na kuambia karibu upige mtu. Unaangalia ile sahani ya kwanza unashindwa, unaona kama utairivers tena. Rehe. We. Kumbe ilikuwa ni jaribu yangu Mungu aone vile ambavyo nitabehave. Wakati sasa hiyo kitu iliniondoka, nikasema sasa nitaendelea, ndipo sasa chakula haijawahi kukwisha kabla sijapata yangu. Na nijue nawe wanakorwo na igerio ta rĩu. Unapeana, unapeana.
Kwanza ukitaka vizuri ni wakati tuko kwenye function, wakati maji inapeanwa, negererio cio tumai tutu. Si unaangaliaga hiyo kikaratasi imebaki ngapi? 1 2 3. Alafu 1 2 3. Unafanya mahesabu ya haraka haraka. 1 2 3 1 2 3, he? Unaweka hapo. Mungu hauelewi ya kwamba uko kwenye test, uko kwenye mtihani. Bwana asifiwe. Tulienda siku moja na pasta mwenzangu kununua shati. Zile zinaitwa Chinese colors. Na kwambia tulizunguka kwenye Gikomba hii. Tukazunguka, tukazunguka. Pahali tulienda, ile tulipata na kuambia ilikuwa inapendeza. Ungeambiwa imetoka 10,000 ungeamini. Alafu pasta huyu mwenzangu kwanza ni mdogo yangu kuniliko. Mimi ndiye sasa ambaye anaweza niita kama ni boss at least. Hiyo shati akawa hana pesa kwa mfuko. Mimi ndio niko na pesa, lakini alipoivaa jamaa aliipenda mpaka nikaona machozi karibu kutoka akiona hana pesa. Hiyo kona ino ya diga sitaona tena. Maana ilikuwa shiny. Ungefai hilo yule mtu nimeona naye ni mtu mkubwa sana. Nikafikiria kitu inaniambia hapa, nitamweka kwenye mtihani. Wina besha, akaniambia pasta sina hata sumuni. Nikamwambia wewe ondoka, hiyo imekupita, lete. Nisikia sauti inaniambia katika moyo wangu umefanya makosa. Unajua sasa vile nilifanya? Nilijua sasa hapa, maana hii neno sikulijua sasa, nilijua zamani. Yawezekana niko kwenye mtihani nianguke. Ilibidi nirudi kwenye mfuko, nilipe hiyo pesa, hiyo mzee mhubiri avae shati aende naye. Dalilie Ruiru. Nilizungumza tukifika Ruiru, maana kuna kitu ilikuwa inaniambia agana wahitia. Maana shati ni yangu, yeye mwenyewe hana pesa, inanipendeza na ni ya kifahari, alafu umelipa. Kwanja aragia gatheka na ningetua ni thimu ndi WhatsApp. Maana unakumbuka hivi vile jamaa atashine sadi. Unaona hiyo kitu haiendi mzuri. Hii jaribu ni kubwa, nataka nikwambie, la kuhesabu mwenzako kuwa bora kuliko nafsi yako. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye anajua kabisa kabisa mbele za Mungu amepita habari ya kuhesabu mwenzake ni bora kuliko nafsi yake? Nionyeshe kwa mkono. Yaani we unaweza kosa chakula siku tatu, si fasting, ni chakula habujakula. Alafu umefika pahali ambapo chakula imepatikana na ni sahani moja peke yake na nyinyi ni wawili. Naye jamaa ambaye ako hapo hana huruma, anakuambia kwamba sasa tutapewa saa ngapi? Anafanya jogging, tuliheo thaa cigana. Unaweza mpatia yeye mwenyewe uendelee na siku nyingine ya nne kama hujakula. Hiyo ndio inaitwa kupita mtihani. Kuniko gwetagwo kuhituka kigeranio. Kwanza mstari wa 4 inatia uzito neno hiyo. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Wakati ambapo utaona priority yako ya kwanza inakuwa ni wewe. First priority I. Na hii inaweza kuwa hata ni katika prayers. Prayers, kuna wakati Mungu anaweza kukukataza kujiombea for 1 year. Mungu mimi alinikataza. Nimekuwa kwenye shida wakati wa huo, kukula, kuvaa, kulipa nyumba, kulisha watoto ilikuwa ni tatizo. Lakini nilikuwa ninaenda mbele za Bwana kusema Ngai nĩ ndahoya ũndirikane, Mungu naomba unikumbuke. Mbingu inakauka kama mabati. Unasikia ni kama roho amekuondokea. Nikianza kuombea, kumbuka pasta wetu, kumbuka kanisa letu, wazee wa kanisa, kumbuka yule jirani, kumbuka wagonjwa. Unasikia mbingu imefunguka hapo hapo. Mpaka nikaona in fact miezi karibu 6 mwaka sijajiombea hata kidogo, na shida zimenikamata kunikamata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe ningetaka nikwambia kwamba wakati ambapo unaangalia mambo yako, iwe ni upande wa kiroho. Kwa hivyo kuna watu hapa hawajawahi kufunga kwa sababu ya mtu mwingine wa nje. Kutoka wakati uliokoka hata unajijua vizuri. Haujawahi kudeclare any fasting kwa sababu ya dada fulani, ndugu fulani, haujawahi. Lakini zako tukihesabiwa, akafunga wakati nyumba yake iliharibika, akafunga kwa sababu aligojeka, akafunga pesa zilipokwama. Yako yote ni karibu 1000 end. Hapo ndipo umekwama katika stage moja ya kukosa kuwa promoted. Lakini kuanzia sasa ukiamua useme from today nitaanza kushughulikia mambo ya watu wengine, utakuwa promoted. Na Yesu mnajua hakuwa na sababu ya kukuja hapa duniani. Alikuwa mfalme, alikuwa mwana wa Mungu, Yeye mwenyewe alikuwa tu hana problem na hakuwa na dhambi at all. Lakini ndivyo jina lake litukuke. Yesu hatukuwa tunamsikia sana katika Old Testament. Tulimsikia katika New Testament wakati alishuka hapa duniani. Akahesabu sisi ni bora, dunia mbaya kuliko yeye. Ukuu wake, jina yake, heshima yake, utakatifu wake na kila kitu, akahesabu si kitu, akasema nitateremka duniani. Akateremka. Alipoteremka akapitia hii njia yote, ndivyo tunasikia mpaka Baba mbinguni akasema jina lako limetukuka kuliko majina yote. Zamani haungesema in the name of Jesus. Musa, hakuna pahali tunasikia ati alisema katika jina ya mwana wa Mungu. Isaia hatusikii kitu kama hiyo. Jina la Bwana Yesu lilianza kutukuka na kusikika alipokuja hapa duniani kwa kuhesabu yeye ama sisi ni bora kuliko yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na njia ingine kwenye verses 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali kila mtu aangalie mambo ya mwenziwe. Ni kusema beba msalaba kwa sababu ya mtu mwingine. Kuwa msalaba. Yesu hakubeba msalaba kwa ajili yake, alibeba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ile mapigo yote alipigwa, ile mijeredi alionana naye, taji ya miba na kila kitu, hakuna pahali ambapo ilikuwa ni kwa ajili yake. Hata alisema ni kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Bebeni mizigo, ningetaka niwaambie ya wengine. Wacha kuona mwenzako unauliza ni wa kabila gani. Maana mtu mwingine ndiyo umsaidie. Na kwambia ni kama kazi ambayo inaajiriwa siku hizi watu ya serikali, lazima upitie kwenye vetting, uketishwe chini, jina yako ipelekwe bunge, iwe discussed, ikishapita kwa bunge, rais atie muhuri, aweke sahihi, ndivyo akualike, akuapishe. Sasa watu wengine hiyo kitu imetoka sasa in the world, imeingia mpaka kwenye church. Ndivyo upatie mtu unga, lazima umfanye vetting na nyumba yako. Mwele okay. Nyina wangania ukahe mundu renda mutu haha. Mama fulani, kuja hapa kuna mtu anataka unga, kaa hapo. Unaita your daughter, mnatengeneza panel ya nyumba yako. Tuambie ndivyo ukose unga, ujue kabisa leo hautakula. Ulijua namna gani hautakula? Naye mama ama mzee maana ana chakula na kwambia mimi nilikuwa tuna tupesa kidogo nikanunua unga ikakwisha katikati kabla mwisho wa mwezi haijafika. Ehe, endelea. Finally leta kitambulisho yako, leta kipande. Unaitisha anakupatia kitambulisho unasoma. Ati ulituambia unaitwa namna gani? Na kweli hakutudanganya unaitwa hivyo. Umetoka wapi? Nimetoka Vihiga ama sehemu nyingine ya Central pale Kiambu. Ehe, hiyo weka. Unaona mpaka hiyo uga umepea mtu ni jasho ameifanyia. Lakini sisi biblically niambie ni watu ambaye tuliitishwa gharama ndivyo tupate uzima wa milele. Ni hawetirio. Hakuna kitu tuliitishwa. Ni Yesu tu alitoka mbinguni kwanza bila kujulikana, akateremka hapa, na kwanza wale ambao anasaidia ndio wanamsukuma sana na kumuingilia na kumpiga, lakini hiyo mzigo alibeba mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako nitaanza kubeba mizigo ya wengine. Nwaigua tari kwaria o andũ ana peke yake. Watu wanne peke yake ndio wameongea, maana mwingine anasema, oh, sasa hata nimesikia vile umeongea na moyo, oh. Mimi ni bebe mzigo ya mtu, hata unaongeaga clearly, niye ndingekuwa mũtharaba wa mundu. Hakuna mtu yeyote ambaye alileta mtu hapa Nairobi. Hakuna mtu ambaye kwanza wengine wanasema mtu aliye na meno 32. Na ni wewe madhafu. Nani alikuambia na ndivyo ulikamata biology zero? Lakini unajua mahesabu ya meno ya mtu mwenye afya mzima ni 32. Mundu ina magego 32. Mimi siwezi kusaidia mtu aliye na meno 32, lakini Yesu alitusaidia tukiwa na meno 32. Akabeba mizigo yetu yote ya dhambi na kila kitu na maudhaifu, ndivyo tuitwe ati watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Musa kama yeye mwenyewe hangekubali kutoa wana wa Israeli Egypt, Musa angeingia. Maana Musa alikuwa mpole sana, mpaka Bible inadeclare dunia mzima hakukuwa mtu mpole kuliko Musa kwa upole. Kwa hivyo nikusema alikuwa mtu mzuri, lakini tunaona ya kwamba Musa amebeba mizigo ya wana wa Israeli wote. Wanaasi, Mungu anasema nitawaua. Musa anamwambia Mungu, Mungu, Usiue hii watu. Paka anatoa kisababu Mungu ana understand. Ukiua hii watu, mataifa yote dunia mzima watasema ni kushindwa, ulishindwa. Sasa watu wengine wangesema ua, hata mimi wanesubua uraga. Kwanza hata Mungu yeye ni mvumilivu. Najaribu kuambia kwamba wanyenyekee, tuende ni kelele, malisa ua. Lakini Musa alikuwa mwenye kubeba mizigo ya wengine paka makosa yote, anashukua yote, anasema oi, usiwaulize. Maana ukiwauliza hii uwaue hii watu, dunia yote itasema ulishindwa na kuwapeleka kuwalisha, na ulikuwa na mpango ukawadanganya, kuna nchi utawapa, alafu mkifika kwa barabara ukashindwa, ndio uliwaua. Mungu anarudisha upanga, anasema basi endeleeni, ndiye inabele. Kwanza Mungu alikuwa amemwambia vizuri sana, nikiua hii watu niwamalize, ndani yako nitatoa another generation. Ungeugire ndani yako itawa generation of Moses. Mungu huwa hata sijui unawaitisha. Mungu lete moto, fyeka yote, toa, maana hiyo jina ni kubwa. Yaani iwe tutabadilisha story, hawataitwa wana wa Israeli tena, wataitwa wana wa Musa. Malisa Rekia. Na wengine ndio mnapewa maudhaifu ya watu na Mungu, ukikosa kuelewa ni mtihani, na wewe haushukui hiyo kitu hata kidogo. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwenye verses 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Ati hiyo ndio ilikuwa mentality ya Kristo kukuokoa. Alikuwa anakuokoa maana yeye hii ndio ile barabara yote alipitia akakuokoa, akijua na wewe utaendelea na kumalizia, utaitekeleza vizuri bila kupunguza jambo lolote. Na kuanzia pale akainuliwa sana. Kwanza inasema verse 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Kwa hivyo ni kusema mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu. Aliangalia akasema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, Baba, mimi na Roho ni kitu moja. Lakini akashuka akasema hiyo ukuu yote na mamlaka yote nimeweka chini. Akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, pahali ambapo mnajua siku nzuri. Hori la ng'ombe ni kitu baya. Akaendelea ni mtoto wa seremala, angekuwa mtoto wa president wa area hiyo. Akaendelea, njia ile alipitia ni ya msalaba, kusukuma mpaka mwisho. Akasema hiyo nia ndiyo alikuwa naye, na akaasha ile mamlaka yote alikuwa naye. Alafu ikasema alifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, that is verse 7. Akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu, akajifanya yeye ni mwanadamu, huku wote akamaliza, na mambo mengine mengi imefuata. Ukisoma itakusaidia. Bwana asifiwe. Tusimame mbele za Bwana tumwambie tutaidie, maana Mungu anataka kuinua kanisa lake. Motive ya Mungu kutufanya tuweze kusikia neno hii si atuponye miili, si atufanye anything. Kusudi kubwa la Mungu ni atuinue tuondoke katika level ya ordinary men and women. Tuondoke kwenye ile level ya ukawaida wa mwanadamu, mzee na mama. Idhibitike ya kwamba sisi kuna pahali tupo financially, spiritually, everything. Iwe sasa tuko hapo tumeinuliwa at least. Ndivyo tutimize neno lile ambalo huwa linasema hatutakuwa mikia anymore, bali tutakuwa vichwa. Kama unaamini pamoja nami, ukatae, useme nimekataa kuwa tail, nitakuwa kichwa. Inua mikono yako umwambie Bwana, nisaidie niweze kufuata maagizo yako hii. Kuna watu ambao ninaona businesses kubwa Mungu ameashiria. Ninaona vitu kubwa Mungu ameashiria, karama zisizo za kawaida Mungu ameashiria, lakini ziko hewani. Kuzipokea, kuzimiliki, barabara ni hii ambayo tumeongea na wewe, maana Bwana amefanya ukuje kukiwa na mvua na baridi na matope, maana wewe ni among ambao Mungu anatazamia na anataka kukupromote kazini, biashara, kwenu nyumbani, kanisani, katika Kenya. Ni wewe Bwana anataka kuinua. So inua mikono yako mwambie Bwana, kuanzia leo vile nitakuwa nikitenda jambo, I'll be very keenly. Nitakuwa mtu mwenye makini sana. Alafu vile nitaendelea na wale wananipinga, uria ngoikara na aria mara compete nani, vile nitakaa na wale wana compete na mimi, Bwana, nipatie hekima kama ile ulikuwa naye, ile ulipatia Musa, ukampatia wale walikuwa mbele zetu, nipatie hiyo. Ndivyo nijue pahali pa kunyamaza, pahali pa kuhepa, vile nitakuwa nikiongea ili nisije nimeingia kwenye compromising of competition. Umetukuka Bwana wa mbinguni, umetukuka Salaboli Masanda. Bwana, tumekaa level moja miaka nyingi. Baba, tumekula chakula aina moja miaka nyingi. Baba Mungu, kanisa lako limekwama miaka nyingi, lakini ni leo unatenda jambo jipya.